Naitwa Ramadhani Mtindasi, ni mhandisi, ni mkurugenzi wa miradi wa DAWASA, lakini hapa leo nipo namwakilisha afisa mtendaji mkuu wa DAWASA. Tuko leo Ocean Road Hospital kwa lengo kuu la kugusa jamii. Kama ambavyo mnafahamu, DAWASA tunafanya kazi na jamii. Sisi wateja wetu wengi ni wananchi wa kawaida. Kwa hiyo tumekuja leo hapa Ocean Road Hospitali kwa lengo kuu la kutoa kile ambacho Mwenyezi Mungu ametujalia kama taasisi kwa ajili ya jamii hii. Tumekuja hapa kukabidhi vitu vichache kama ambavyo mnaviona, ni kwa lengo hilo hilo ambalo nimetangulia kulisema kwa ajili ya kugusa jamii. Lakini kubwa ambalo ningependa kutoa ujumbe leo kwa wananchi ambao wanatusikiliza na wanatuangalia, tuangalie jamii ambayo inatuzunguka. Ukifika Ocean Road Hospitali utaona kuna mahitaji makubwa ya wagonjwa kuhusiana haswa jambo kubwa kwenye madawa. Kwa hiyo mimi ningeiomba jamii ijaribu kuangalia kwa namna moja au nyingine, kwa mtu mmoja mmoja, taasisi, vikundi mbalimbali, kuona ni kwa namna gani zinaguswa na zenyewe kuja kutoa michango yao ya hali na mali katika kuchangia matibabu ya wagonjwa katika taasisi hii ya Ocean Road. Matibabu kwa ajili ya wagonjwa wa saratani ni makubwa, kwa hiyo tunahitaji sisi kama wanajamii, taasisi mbalimbali kuona ni kwa namna gani tunashirikiana na serikali yetu katika kusaidia katika matibabu haya ya wagonjwa. Matibabu kama nilivyotangulia kusema ni makubwa, kwa hiyo tunahitaji sisi sote tujitoe kuweza kuguswa katika kuchangia matibabu ya wagonjwa haya. Asanteni sana.
Labda mbali na zawadi hizi ambazo hii msaada huu ambao mnautoa, labda kuna kama ulivyozungumza kwamba matibabu yana gharama kubwa, labda mmefikiria lolote kuhusiana na masuala labda madawa nini kuongezea?
Pamoja na msaada huu ambao tumeonyesha hapa ni kidogo, lakini tulijikita sana safari hii, sisi tuliona tujikite sana katika swala kubwa la matibabu. Kwa hiyo tulichangia sehemu kubwa ya mchango wetu tuliuleta kwenye matibabu ya wagonjwa ambayo tulichangia zaidi ya milioni 4 kwa ajili ya taasisi hii ili iweze kutumika kwa ajili ya kutibu wagonjwa. Kwa hiyo natoa rai kwa wananchi wengine, mtu mmoja mmoja, kikundi, vikundi vya watu kujitokeza. Najua wengi wanaweza wakajitokeza kwa ajili ya kuchangia sabuni, kuchangia ndala na vitu vya namna Pampers, lakini tujikite sana sasa katika kuchangia matibabu ya wagonjwa, tujitoe katika kuchangia matibabu. Matibabu ni gharama kubwa na ni wagonjwa wengi wanahitaji. Kwa hiyo matibabu ya kutibu mgonjwa mmoja wa saratani kwa siku, kwa wiki, kwa mwezi ni kubwa. Kwa hiyo tuisaidie serikali yetu katika kuona ni kwa namna gani inaendelea kutoa huduma bora zaidi.
Hiyo milioni 4 mmetoa cash ama kwa kuna huduma ambayo mmeileta?
Milioni 4 tumelipia huduma ya wagonjwa ambazo zinahitajika kwa ajili ya matibabu ya wagonjwa. Kwa hiyo tumelipa kwa ajili ya matibabu. Tulipewa control number, kwa hiyo tukalipa kwa ajili ya kupata matibabu ya wagonjwa ambao wameainishwa katika kiasi hicho ambacho nimekisema. Risiti ipo. Ukija Ocean Road mambo yao yako wazi kabisa. Kwa hiyo ukija unalipa na unapata risiti yako, unapewa na control number, unalipa. Kwa hiyo mimi nitoe, hakuna mambo ya janja janja. We njoo, unapewa control number, unalipia wagonjwa wanaotaka kulipia, unalipa na unapewa risiti yako. Kama sisi hapa DAWASA tumepewa risiti yetu kwa wale ambao tumefanikiwa kulipia. Kwa hiyo ni shauri na wananchi wengine waje wajitokeze tuweze kutoa huduma, tuisaidie serikali yetu.